Ugeuze mwelekeo wangu kule ninakoelekea Bwana, ambako hakukupendezi wewe Mungu uliye hai, ukageuke Jehova na kukuelekea wewe mfalme wa wafalme. Mwambie tu Bwana, nahitaji kutembea katika njia yako, nahitaji kutembea katika mapenzi yako, nahitaji kutembea katika neno lako. Mwambie tu Bwana, ukaniongoze sasa na mapenzi yako. Neno lako linapofundishwa, neno lako linapoachiliwa, likalete mgeuko katika maisha yangu, likalete mgeuko katika njia zangu, likalete mgeuko katika mwenendo wangu, likalete mgeuko katika familia yangu, likalete mgeuko katika hatua za maisha yangu. Sante Yesu, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu, maana unafanya kazi pamoja nasi. Asante Roho Mtakatifu, maana umetawala mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, maana uwepo wako umefurika mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, maana nguvu zako ziko mahali hapa. Ukatufundishe Bwana, ukatuonye Bwana, ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako. Mungu, tunakutukuza kwa nguvu ya jina lako takatifu, kwa nguvu ya jina lako lenye uweza, jina lipitalo majina yote. Asante Roho Mtakatifu, maana unaponya mioyo yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana unaponya kila hatua zetu. Asante Mungu mwenye nguvu, tunakutukuza na kukuinua mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake pekee ambayo Mungu ametuwezesha kuwepo mahali hapa na kusimama mahali hapa. Ni kwa neema ya Mungu na huruma zake tu, wala sio kwamba sisi tumempa kitu cha kumshawishi kwamba tuweze kusimama au tuweze kuja mahali hapa, ila ni kwa huruma za Mungu ametuamsha salama, tumechukua hatua ya kufika mpaka mahali hapa, tumepanda vyombo vya moto, Mungu ametulinda na kutupigania. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwake Mungu wetu aliye hai. Amen, amina. Basi siku ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu ambalo somo linasema kukubali mapenzi ya Mungu. Kukubali mapenzi ya Mungu. Katika maisha yetu tunayoishi ya wokovu, ina maana hatuwezi kuokoka halafu tukaendelea kufanya yaliyo ya kwetu. Hatuwezi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu alafu tukaendelea kutembea katika njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu, tunapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kuacha yaliyo yetu na kuenenda katika mapenzi yake. Ndio maana nikasema kukubali mapenzi ya Mungu ndio somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja ambaye yuko mahali hapa amemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Amina. Ina maana sasa unahitaji kufata kile Mungu ambacho anachohitaji. Utangulizi. Mapenzi ya Mungu hayajawahi kumfurahisha mwanadamu, ila inabidi ayafurahie. Mapenzi, narudia mwisho. Mapenzi ya Mungu hayajawahi kumfurahisha mwanadamu, ila inabidi ayafurahie. Naamini tumeandika wote. Kwani nasema mapenzi ya Mungu hayajawahi kumfurahisha mwanadamu? Siku zote huwa tunapenda vya kwetu ndo viweze kwenda. Siku zote huwa tunapenda mapenzi yetu ndo tuyafanye kuliko mapenzi ya Mungu. Kumbuka hapo tumeokolewa na Mungu, na Mungu alimleta mtu duniani ni kwa sababu yake, ni kwa kusudi lake. Ina maana Mungu hajatuleta duniani kwa sababu ya kusudi letu. Ina maana tumeletwa na Mungu duniani kwa sababu ya kusudi lake. Kwa hiyo sasa ikitokea mwana wa Mungu umeokoka na kumwamini Yesu kwamba kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana unapaswa mapenzi ya Mungu yafanye nini? Uyafurahie. Mungu kuna wakati anaweza akasema na wewe jambo fulani, au anaweza akasema kitu fulani kupitia mtumishi wake. Kwa mfano, nitatolea mfano wa vijana, maana leo ni siku ya vijana. Haleluya.
Hili neno lipo kote kote, alichagui kijana wala mzee. Vizuri, hakuna mzee hapa, wote ni kwa Yesu hakuna mzee. Bwana Yesu asifiwe. Tatolea mfano wa kijana umeokoka, nampenda Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeingia labda kwenye mahusiano. Umeona, kabla ya kuingia kwenye mahusiano hujamshirikisha labda Mungu kusema kwamba Mungu, natamani labda kuolewa, natamani kuwa na mume au mchumba. Umeona, ghafla tu ukawa kwenye mahusiano. Umeona, baada ya kuwa kwenye mahusiano ukaja labda kwa baba, umeshapata labda huyo mchumba, si boyfriend, umeshapata, ukaja ukamwambia baba, baba, nimepata mchumba mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi. Baba akamchungulia rohoni yule mtu akaona sio wa kwako au haufai kuwa naye wewe kijana. Umeona? Wewe kwa mapenzi yako unaona ni sahihi, unaona huyu ndo ananifaa, huyu ndo anafaa kuwa na mimi, huyu ndo anafaa kuolewa na mimi, huyu ndo anafaa kuwa na mimi katika maisha yangu. Baba akakanseri akasema, huyo mwanangu sio huyo, sio, tuendelee kuomba Mungu alete mtu ambaye ni sahihi. Kwa haraka haraka unaweza ukakubali, unaweza ukasema kwamba sawa baba. Unaweza ukaitikia mdomoni, lakini huku moyoni unaugua, kunauma. Baba inakuwaje kanikataza? Mi mbona namuona anafaa, mi mbona namuona anapendeza, mi mbona namuona ni mtu ambaye kuna wakati ni kweli ameokoka, lakini asiwe anakufaa wewe, anamfaa mtu mwingine. Umeona? Maana sio lazima tu ambaye labda hajaokoka ndo akufai. Kuna wakati anaweza akawa ameokoka lakini akawa mtu mwingine. Umeona? Sasa baba kwa kukataa, ina maana hajakataa baba kama baba, amekataa Mungu ndani ya baba. Umeona? Lakini wewe ukang'ang'aniza ukasema, ngoja kwanza, subiri kwanza, endelee kutulia, labda niendelee kumchunguza. Lakini huku baba kasha cancel, afu unaendelea kung'ang'ana tu. Kitakachokutokea baba atakuwa na lawama. Umeona? Kwa sababu alikwambia, lakini wewe ukaamua kufuata nini? Mapenzi yako, kwa sababu umeona mapenzi ya Mungu hayafurahishi. Unaweza ukaona kweli mapenzi ya Mungu hayafurahishi, lakini kwa baadaye yanafurahisha. Umeona? Yaani tunaangalia tu hapa, hatuangalii mbele kwamba itakuwaje. Tunaangalia tu hapa, niolewe, nifanye nini, niwe na familia. Lakini kumbe mpango wa Mungu, huyo mtu sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heri kutii kile cha Mungu na kukifata ili uweze kuwa salama katika maisha yako. Kama kijana, ni heri ukatii kile ambacho Mungu anakwambia au mtumishi wake anakwambia. Wazazi wetu wa kiroho, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu wa kiroho ambao Mungu ametupa. Wana macho, sio macho haya wanasemaga macho ya ugali ni macho ya rohoni, anaona yani mwilini na rohoni, yani anachungulia, kwa maana maisha yako rohoni, hayako mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni sahihi sana kwenye maisha ya mwanadamu ambaye aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo unakuta labda wa mataifa wao wanajiendea, ambao bado hawajamwamini Yesu, hawajamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wenyewe wanajiendea tu, chochote watakachokifanya wao wanakiona sawa. Kikifika kikikwama hapo wenyewe wanaona sawa, lakini kumbe haikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapenzi ya Mungu kumleta mtu duniani ili kutembea katika njia zake, kuenenda sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Isaya 1:19. Isaya 1:19.
Isaya 1:19. Nasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amen. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kama tukikubali, ina maana tukikubali nini?
Sio kukubali kufata ya kwetu, kukubali kufata kile Mungu anachotaka. Kama kijana ukatii na kufata kile ambacho Mungu anachotaka kwenye maisha yako na kufata maelekezo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya wazazi wetu wa kiroho, maana ndo Mungu ametupa watuongoze kwenye njia ambayo iliyo sahihi, kwenye njia ambayo endayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tukubali mapenzi ya Mungu tukiwa ndani, yani kila mmoja ambaye yupo ndani ya Kristo ni lazima akubali kuongozwa na Mungu, ni lazima akubali kila ambacho Mungu anataka afanye naye. Tukisoma Mathayo, nataka tumwangalie Petro aliyesema kwamba Mungu, tukikufata wewe tutapata nini? Mathayo 19:27.
Mathayo 19:27.
27 mpaka 29.
Neno la Mungu linasema, ndipo Petro akamjibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia, wakati wa kufanywa upya vitu vyote, Mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake kitukufu cha enzi, ninyi mlionifuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12 mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu zake wa kiume au wa kike, baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili yangu, atapokea mara mia zaidi ya hayo na ataurithi uzima wa milele.
Amen. Petro akauliza wakati Yesu anamwambia unifuate, akauliza tukikufata wewe Bwana nitapata nini? Ina maana alijiuliza moyoni mwake, naacha kila kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, ambayo ndio yalikuwa mapenzi yake yeye mwenyewe, kwamba kuja duniani labda kufanya hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya, mvuvi, kwa anavua samaki. Sasa anajiuliza sasa nimfuate huyu sasa, nikiache vitu vyangu vyote hivi nikimfuata nitapata nini? Mungu ndo akamjibu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia mara mia duniani, lakini mbinguni ni uzima wa milele. Kwa hiyo ukiwa duniani ukimfuata Yesu huku ukifuata kila ambacho anachotaka, ina maana utaenda kulisi uzima wa milele. Ina maana huwezi ukaokoka tu ukakaa, au ukaokoka tu wewe ukawa ni mtu ambaye unayekuja tu kanisani, unakaa unasikiliza neno unaondoka, unakuja kanisani unasikiliza neno unaondoka. Lakini kumbe Mungu kuna kitu ambacho naye ameweka ndani yako ili uweze kukifanyia kazi, uweze kukitendea kazi ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu amempa kitu chake. Mungu amegawa vipawa na karama kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni lazima ukifanyie kazi hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako ili uweze kufika kule ambako Mungu anataka ufike. Haleluya. Anasema kwamba sio ninyi mlionichagua ila ni mimi niliyewachagua. Na maana Mungu alituchagua, ndio maana tuko mahali hapa ili tuweze kuihubiri Injili, ili tuweze kutenda yaliyo mapenzi yake. Sasa kama Mungu mimi na wewe ametuchagua, ni lazima tufanye lile ambalo anataka tufanye. Haleluya. Hii ilikuwa ni utangulizi. Maana yake mapenzi ya Mungu ni kutambua kile Mungu anataka ufanye, kwenye mabano kulijua kusudi la Mungu. Narudia tena, mapenzi ya Mungu ni kutambua kile Mungu anataka ufanye, kwenye mabano kulijua kusudi la Mungu. Umeandika wote? Nirudie. Mapenzi ya Mungu ni kutambua kile Mungu anataka ufanye, kwenye mabano kulijua kusudi la Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutambua kile Mungu anataka ufanye. Mapenzi yake ni kujua kile, yani wewe ndio unapaswa ufahamu Kwamba Mungu, ninapaswa kufanya nini nikiwepo hapa duniani? Ninapaswa kuenenda vipi nikiwepo hapa duniani? Ina maana kama mwana wa Mungu ukijiuliza maswali kama Mungu atakujibu, atakwambia wewe labda nimekuita kwenye sehemu hii, wewe nimekuita kwenye sehemu hii, ili uweze kusimama pale ambapo Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujue kusudi lile ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Hatujaja kutembea tu hapa au hatujaja kuishia kumiliki vitu vya duniani humu, kuishi vizuri, kula vizuri, kila kitu kizuri, lakini kumbe kipo kizuri zaidi ya hayo mazuri ambayo unayo, ambacho Mungu ameweka ndani yako, ndani yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kama kijana, inapaswa sana uelewe ni nini Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu bado ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma asubuhi watumishi wa Mungu waliotangulia Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Umeona, umtumikie Mungu wako angali bado kijana, ina maana unayo nguvu ya kukimbia huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana uwezi, kwa mfano ukamwambia mama Chare pale, Mama Chare labda azunguke kila sehemu, aende kila sehemu, aende. Wanasemaga Waswahili kwamba fainali uzeeni, ina maana mambo yote yametendeka ujanani huku nyuma, yametendeka ujanani huku ukiwa na nguvu. Paulo anasema nimewaandikia nini vijana, mnao nguvu ya kumshinda shetani. Ina maana mnayo nguvu ya kwenda kuhubiri kila mahali. Leo hii unaweza ukaenda mkoa fulani, mkoa fulani, katoka mkoa fulani, umeenda huku, umeenda huku, lakini kama mzee yani ambaye umri si umefikia umri gani, tuseme kama miaka mingapi hiyo hiyo hata 70, yani huwezi ukamkimbiza huku na huku huku na huku. Mungu ndo maana anatutaka si atutumie sisi vijana wenye nguvu. Ina maana tusiishie tu kwenye kazi zetu, kwenye mambo yetu, kuwa na nguvu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu ambazo tunazojishughulisha. Tufanye kazi kwa bidii. Ni kweli tufanye kazi kwa bidii. Umeona, mabosi zetu watusifie hivyo, tujitume kwenye duniani hapa, lakini pia mbinguni tunapaswa tujitume tukiwa hapa duniani. Utambue ni nini Mungu amekupa ndani yako ili uweze kufanyia kazi hicho kitu. Ina maana ukiendelea kukaa ukasema kwamba bado bado, umri unaenda na siku zinaenda. Ina maana leo ikipita hairudi, kesho ikipita hairudi. Ina maana hiyo imeenda hiyo. Wanasema kuna msemo wanaosema baba siku moja aliusema wanasema game over. Ukisubiri kesho, ndugu yangu, utachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kijana ni lazima tujue ni nini kwamba leo tunapaswa kufanya kitu gani. Ina maana Mungu anatusubiri sisi, hatumsubiri yeye. Mungu anatusubiri, yani sisi tuwe tayari. Nashukuru Mungu, asubuhi kuna prayer point moja aliongoza Elisa kwamba kuwa tayari. Yaani tuwe na roho ya kuwa tayari mbele za Mungu. Ina maana katika kutenda yale ya Mungu tuwe tayari. Unajua wana wa Mungu, mara nyingi tupo tayari kufanya vitu vyetu tu, tupo tayari kufanya yani mapenzi yetu sana, tena ya Mungu tunaweza tukaweka hata asilimia si 80 alafu 100, yani sisi ndo ya kwetu tu ndo tunafanya. Unaweza ukasemeshwa kitu na Mungu leo ukasema labda mawazo yangu au kesho nitafanya, kumbe ulipaswa ufanye saa hiyo hiyo ili uweze kusogea hatua nyingine. Ina maana Mungu anaposema na wewe jambo moja, ukilitii hilo jambo, Mungu ndo anazidi kwenda na wewe hivyo hivyo hivyo. Mwisho wa siku atasema na wewe mambo makubwa ambayo Mungu anataka wewe uyajue, anataka uyafanye. Hatujaokolewa bure, hatujaokolewa kuja kuenjoy tu hapa duniani. Tumeokolewa kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu ametupa. Kuna mizigo ambayo ipo ndani yetu ambayo Mungu ametuwekea. Umeona? Na hiyo mizigo haishii kwetu tu kwamba sisi tumeshaokoka hamna shida. Kumbe nimeokoka. Kwa mfano mimi nimeokoka, ina maana Mungu ameniokoa na kuna watu napaswa ni Mungu kupitia mimi watu wale wakaokolewe. Ina maana tuna watu nyuma yetu. Ina maana tusirelax sana Kukaa yani tukajisahau kwamba Mungu kuna kazi amenipa, kuna kitu amenipa ndani yangu, ni lazima nikifanye. Ina maana unapotii kimoja, unatii kingine, unatii kingine, Mungu atazidi kukuonyesha yani mambo ambayo yaliyo sirini zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano labda mwenyekiti wa vijana, Mungu anaweza akakwambia, unajua ndugu zako hawajanijua mimi, ila kupitia wewe nataka wanijue mimi. Unafikiri utaishia tu hapa hapa, labda kuwepo hapa hapa CMCI? Mungu labda unaweza ukawa unamwambia Mungu, ndugu zangu wakujue, maana umesema wewe watakujua. Kuna wakati Mungu anaweza akakwambia nenda, nenda huko kafanye moja mbili tatu. Mungu si anatumia mtu, Mungu ni roho, anaingia ndani yako anakwambia nenda sehemu fulani kafanya hiki na hiki na hiki, nenda kwa ndugu zako kafanye moja mbili tatu. Ina maana Mungu anaokoa sasa kwa namna hiyo kupitia wewe hapo. Ina maana hauishii tu hapa kuomba kuomba, baada ya kuomba ni vitendo. Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusome Waefeso 4:11. Efeso 4:11.
Waefeso 4:11 anasema ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Umeona Mungu, ina maana hajachagua mtu mmoja kwamba ni wewe tu utakayesimama au tuseme kwamba baba tu atakayesimama Dar es Salaam nzima. Ina maana Mungu ameweka kila mtu kitu ndani yake ili injili ienee kila sehemu, ili neno lake lienee kila sehemu. Mtu yoyote asiwe na kisingizio cha kusema kwamba mimi sijasikia, au huku hamna wachungaji, huku hamna wainjilisti, huku hamna walimu, huku hamna maaposto. Umeona? Kwa hiyo Mungu amegawa kwa kila mtu, ameweka kwa kila mtu kitu chake. Ndio uone sasa kwamba hatujazaliwa kwa bahati mbaya, tumezaliwa kwa kusudi la Mungu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kama kijana ni lazima ujue kwamba ni kitu gani. Ni sawa unajua fani yako ya hapa duniani. Umeona Mungu ametoa nini vipawa na karama, lakini kipo kingine hata kupitia hicho kitu ambacho unachokifanya duniani ni kwa ajili ya utukufu wake. Umeona, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mhubiri. Kuna andiko linasema kwamba ikiwa wewe ni kama ni kuonya onya sana, ni kuimba imba sana, ni kufundisha fundisha sana. Umeona? Kwa hiyo kila mtu akitendee kazi ambacho Mungu amempa ndani yake, ndipo baraka zake zilipo.
Amina. Amen.
Kazi unayoifanya wewe kama mwana wa Mungu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya duniani hapa. Umeona? Itasaidia kazi ya Mungu, itasaidia watu wa Mungu, hivyo ni kwa ajili ya utukufu wake. Ina maana maisha ya mbinguni tunaanza kuyaishi tukiwa hapa duniani.
Amen.
Kila mmoja.
Amen.
Nitaenda kwenye mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza, Yesu alikubali mapenzi ya Mungu kwa kuja kuokoa ulimwengu. Yesu alikubali mapenzi ya Mungu kwa kuja kuokoa ulimwengu. Yesu alikubali mapenzi ya Mungu kwa kuja kuokoa ulimwengu. Haleluya. Hivi tu mimi na wewe tukae chini na kufikiria, Yesu asingekujaga duniani hapa, hivi mimi na wewe tungekuwa wapi? Tungekuwa katika hali ya namna gani? Yesu asingekubali mapenzi ya baba yake kwamba nenda duniani kaokoe wanangu. Neno la Mungu linasema Yohana ambayo inajulikana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Umeona Yesu Mungu jinsi alivyoupenda, alivyotupenda mimi na wewe.
Akaamua kumtoa mwanae pekee kwa ajili yangu mimi na wewe. Umeona, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ni lazima huyo aje duniani atuokoe, kupitia yeye tuweze kuwa huru ya kumtukuza, kumwabudu, kumsifu. Tunaimba hapa, tunacheza, tunakaa, tunasikiliza neno, ni kwa sababu ya Yesu. Ina maana Yesu asingekubali, ingekuwa ni kukimbizana tu hapa duniani, ingekuwa yani ni mkimbiza, yani maisha ambayo tungekuwa tunaishi hapa, yani sijui ingekuwaje. Yani sielewagi, yani sometimes nikikaa nikitafakari sielewagi, yani kwamba sijui ingekuwaje. Ndio maana Mungu akatupenda akamwagiza huyo Yesu ili sisi tuweze kuwa huru. Anasema kwa kupigwa kwake ili sisi tufanye nini? Tupone. Ukisoma hiyo Isaya 53:5, kwa kupigwa kwake sisi tuweze kuwa huru. Ndio maana alikubali mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi wenyewe tusipokubali mapenzi ya Mungu kwetu yatimizwe, kwamba tufanye kila ambacho Mungu anataka, kuna watu wataumia nyuma yetu, kuna watu hawatamjua Kristo nyuma yetu. Maana Mungu anatuangalia sisi ambao sasa tupo ndani yake, tunafanya nini kwa ajili ya wale ambao hawamjui? Wale tunaokutana nao kwa muda mwingine ni walevi, ni wazinzi, hivyo mambo matakataka kibao. Tunafanya nini kwa ajili yao? Ikiwa sisi tumeokoka, ni kweli tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini tunakutana na watu ambao yani haelewi, hata kama anaelewa tu Mungu yupo, lakini sasa haelewi maana ya kuishi na huyo Mungu. Kwa Mungu anatuangalia mimi na wewe kwa kumtuma mwanae pekee. Ina maana hakumleta bure, alimleta tuokoe, na sisi kuna kazi ambayo tunapaswa kuifanya kwenye maisha yetu. Yeye alitupatanisha pamoja na Baba wa mbinguni. Lakini pia Yesu alipewa jina lipitalo majina yote kwa sababu alitii, alitembea katika mapenzi ya Mungu. Unajua, kwa kuja Yesu Kristo duniani, mwenendo wake, maisha yake ni kutuonyesha sisi na sisi tunapaswa kuishi kama alivyoishi yeye. Tunapaswa kutembea mwenendo huo huo wa utakatifu. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ina maana kama mtu ambaye umeokoka ni lazima utembee katika njia iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu. Yeye alimpendeza nani? Mungu. Alimpendeza baba yake. Kwaona sisi tunapaswa kuenenda katika nyayo za huyo huyo Yesu aliyekuja duniani kwa ajili yetu. Haleluya. Mfano wa pili. Mfano wa pili, Ibrahim alikubali mapenzi ya Mungu hata akawa baba wa mataifa. Ibrahim alikubali mapenzi ya Mungu hata akawa baba wa mataifa. Kuna wimbo unasema, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike
mkono, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mkono, Bwana, Yesu nishike mkono Baba yangu,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mkono, Bwana, Peke yangu siwezi,
mimi siwezi
Bwana,
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Bwana, Yesu mimi siwezi, Bwana wangu,
mimi siwezi,
mimi siwezi,
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
bila wewe,
Haleluya.
Katika kila ambacho unachokifanya, mwambie Mungu akushike mkono, maana peke yetu hatuwezi. Kuna wakati kweli unatamani ufanye kitu cha Mungu, lakini unakuta unapambana. Ni kwa sababu kuna roho nyuma ambazo zinakuwa zinatufuatilia ili tusifanye kile cha Mungu, tufanye kile ambacho wanachotaka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tukiangalia labda kule tulikozaliwa, kule tulikotokea, wale watu hawajawahi kumwabudu Mungu wa kweli, hawajawahi kusimama na Mungu wa kweli. We ni nani uweze kama sio Mungu kumwambia nishike mkono uende na mimi? Haleluya. Mfano wa pili, Ibrahim alikubali mapenzi ya Mungu hata akawa baba wa mataifa. Kuna faida katika kukubali mapenzi ya Mungu. Ina maana kuna vitu hutaweza kuvipata kama hujakubali mapenzi ya Mungu kwako. Kuna vitu huwezi ukavimiliki. Unaweza ukaomba kweli Mungu, kaomba Mungu nisaidie nipate hiki, Mungu nisaidie nifanye hivi, lakini Mungu kumbe anahitaji kwanza uwe katika njia hii, alafu ndipo hayo mengine atakuwezesha. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu mengine mtazidishiwa. Ina maana kitu cha kwanza ni kitu cha Mungu. Ina maana hayo mengine Mungu atayarahisisha kupitia kila ambacho unachokifanya ambacho cha Mungu. Ina maana Mungu anahitaji tuanze na kitu chake. Hicho ndo kitatuongoza kutenda kupata hata baraka ambazo tunazohitaji. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu likasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ina maana usipokubali tangamia kwa upanga. Ina maana kuna sio kukatwa na upanga. Kuna vitu tu ambavyo yani kuna namna utakuwa yani wewe mwenyewe utakuwa unasema ah, ni kwa sababu gani mimi niko hivi? Kwa sababu gani Mungu mbona unioni? Kuna wakati unafunga na kuomba, Mungu mbona unioni? Mimi naomba sana au naenda sana kanisani au mbona natoa sana sadaka au nafanya mbona hivi na hivi na hivi, mbona Mungu unijibu? Lakini kuna kitu kimoja tu Mungu ambacho anataka wewe ukifanye, alafu ndio hayo mengine mlango ufunguke. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahim aliambiwa toka kwenye nchi yako nenda sehemu fulani. Aliondoka, tunaona hakuendelea kukaa kwenye Biblia ukisoma, aliondoka na familia yake. Ina maana kwa kutii kwake akawa baba wa mataifa. Mpaka leo tunamsoma Ibrahim kwa sababu gani? Alikubali kuongozwa na Mungu, alikubali kuwa katika njia ya Mungu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu ni lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu na kusikia kile ambacho Mungu anataka tufanye, kusikia kile Mungu ambacho anahitaji tuweze kukifanya katika dunia hii. Haleluya. Huu mfano wa Ibrahim neno lake lipo Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari ule wa 5. Ibrahim alikubali mapenzi ya Mungu hata akawa baba wa mataifa. Mwanzo 17 mstari ule wa 5.
Mwanzo 17 mstari wa 5. Jina lako hutaitwa tena Abram, bali jina lako litakuwa Abrahamu, kwa maana nimekufanya wewe baba wa mataifa mengi.
Haleluya. Amefanywa kuwa baba wa mataifa mengi kwa utii wake. Ina maana kwa kutii kwako utastawi, utainuka, utafanya milango yako iwe wazi katika kutii kwako. Kila ambacho unaambiwa, pengine kuna wakati mtumishi wa Mungu baba yetu hapa anaweza akakwambia, labda unaweza ukamfuata, baba, napitia changamoto moja mbili tatu, au baba, kuna moja mbili tatu, yani nashindwa nifanyeje. Mtumishi wa Mungu akapewa neno na Mungu, mwambie afanye hiki, ina maana cha Mungu, mwambie awe hivi au awe katika njia hii na hii na hii, achane na hiyo njia aliyokuwa nayo, awe katika njia hii. Ina maana kwa kutii kwako kila ambacho mtumishi wa Mungu amesema ndo kufunguliwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kuna wakati Mungu anaposema kwamba tumtumikie yeye, ingawa bado tuko vijana, bado tuna nguvu. Kuna wakati Mungu tunakwepana naye sana kwenye hivyo, kwenye ujana, yani mtu anaambiwa, yani ndo wanasema kichwa kimewaka kichwa cha moto, yani aelewi asikii, yani ndo kwanza yupo busy, ah, kesho ipo, tafanya kesho, tafanya kesho, bado yani unajiona yani bado upo, unajiona kwamba bado upo, lakini kumbe kesho yako anayejua ni Mungu. Haleluya. Kuna wakati unaweza usinanilii usifanye kwenye ujana, lakini huko kwenye fainali huko kwamba uzeeni ndo fainali huko uzeeni Mungu akakutaka ufanye hicho cho ambacho ulitakiwa kifanye kwa muda fulani, ila wewe unakimbizana tu. Sasa wewe na Mungu nani mjanja? Ina maana Mungu ana akili kuliko sisi. Kwa hiyo tusikimbizane na Mungu, tusimkimbie Mungu. Tunamwona na Yona aliambiwa na Mungu aende wapi? Ninawi, akaokoe watu huko, maovu yalikuwa amemfikia Mungu. Sasa Yona naye si aliona vipi? Kaona Mungu mimi naweza kweli kufanya kitu kama hicho, kwenda kufanya hicho kitu. Watu wenyewe labda alikaa akafikiria kwamba mimi hapana, ngoja nimkimbie. Sasa Mungu alishai kukimbiwa. Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo Mungu akimbiwi. Alijaribu kumkimbia Mungu, lakini Mungu alikutana naye huko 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 alikokimbilia, na matokeo yake alipokimbilia ndo pakawa pabaya zaidi kuliko hata alipotoka. Ni heri hata angetii, labda kuna vitu fulani ambavyo Mungu angemrahisishia huko. Matokeo yake unaenda kuingia kwenye tumbo la nini, nyangumi. Sasa si mateso makali. Kwa ni heri ukatii ukafata kila ambacho Mungu amekisema. Mungu akimbiwi. Utarukaruka, utafanya nini? Kuna wakati unaweza ukapitia kitu fulani ni kwa sababu ya kutokutii. Unaweza ukalala kitandani kabisa, ni ugonjwa. Yani Mungu sio shetani, anasemaga baba mara kwa mara, Mungu anaweza akakulaza hata kitandani, ni kwa sababu hujatii mapenzi yake, hujatii kufuata neno lake, sio shetani. Hapo sio usianze kukemea kwamba Mungu, mbona umeniacha, ona nateseka, naumwa, sinafanya nini. Ni kwa sababu hujaamua kutii. Sasa acha Mungu akutengeneze. Baba, kuna msemo mmoja siku moja alisema anakukamua anakukamua Mungu anakukamua kweli kweli
Kama tu
mpaka urudi kwenye reli. Haleluya. Jinsi ya kuomba sasa, jinsi ya kuomba namba moja. Jinsi ya kuomba namba moja, omba Mungu nisaidie kukubali mapenzi yako. Omba Mungu nisaidie kukubali mapenzi yako. Hapa tunamwangalia Yesu mwenyewe aliomba alivyokuja duniani kwa ajili yangu mimi na wewe, mateso yalikuwa ni makali. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 42. Mathayo 26 mstari wa 42.
Neno la Mungu linasema, akaenda tena mara ya pili na kuomba, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisikinywe, basi mapenzi yako yafanyike.
Amen. Yesu ingawa aliomba, lakini aliomba mapenzi yako Bwana yafanye nini? Yafanyike. Ina maana sio mapenzi yake sasa. Ina maana angetaka tu mapenzi yake, ina maana mimi na wewe ingekuwa kwisha habari. Tungebaki kama tulivyo na dhambi zetu. Kwa hiyo lazima uombe Mungu. Omba Mungu nisaidie kukubali mapenzi yako. Kuna wakati hatukubali sio kwa sababu labda sisi wenyewe tumetaka. Kuna mambo tu ambayo yanatusababisha tusiweze kukubali mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaomba Mungu nisaidie kukubali mapenzi yako kama Yesu alivyoomba. Namba mbili. Jinsi ya kuomba namba mbili.
Mungu niondolee kila kinachopinga kukubali mapenzi yako. Mungu niondolee kila kinachopinga kukubali mapenzi yako. Naomba Mungu niondolee kila kinachopinga kukubali mapenzi yako. Tukumbuke tupo duniani hapa, lakini yupo mwenye dunia hii ambaye hataki tuweze kuyatumikia mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anashindana na sisi ili kuturudisha tuweze kutumikia mapenzi yake. Twende bar, twende disco, twende huko tukajirushe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namwambia Mungu nisaidie, chochote kinachopinga kukubali mapenzi yako Mungu kakiondoe. Namba 3, Mungu nisaidie kuishi kama unavyotaka wewe. Mungu nisaidie kuishi kama unavyotaka wewe. Mungu nisaidie kuishi kama unavyotaka. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 8:13. Warumi 8:13. Mungu nisaidie kuishi kama unavyotaka. Unavyotaka wewe. Warumi 8:13. Naomba nisomee.
Warumi 8:13 anasema, kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa.
Amen.
Lakini kama mkiyaua matendo ya mwili wa roho mtaishi.
Amen. Mungu nisaidie kuishi kama unavyotaka. Ina maana nisiishi kama ninavyotaka mimi. Anasema mkiishi kwa kufuata mwili mwataka kufa. Pengine unaweza usife kimwili, lakini kuna namna fulani unaweza ukawa unaishi ambavyo sasa, yani wewe utakuwa ni wa motoni, au utakuwa tena upande wa Mungu, utakuwa ni upande wa shetani. Kwa hiyo tumwambie Mungu, tusaidie kuishi kama unavyotaka kila siku itwapo leo kwenye maisha yetu. Haleluya. Prayer point namba 1. Prayer point namba 1, Mungu ondoa roho ya kiburi ndani yangu. Mungu ondoa roho ya kiburi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumwambie Mungu ondoa roho ya kiburi ndani yako. Kuna wakati ni kiburi tu cha uzima. Tunaona kesho ipo, leo ipo, nimeamka salama, acha nidunde tu, tembee tu, yani wewe hatuelewi unaishi, unapaswa kuishije. Hicho unaelewa kiburi cha uzima. Ina maana yani utaki hata kutafakari kwamba uzima niliokuwa nao ni wa nani? Hii pumzi ninayopumua ni ya nani? Ina maana wewe usipokuwa mtu wa kutafakari hivyo, ina maana ni kiburi ndani yako. Hicho ni kiburi, kiburi cha uzima. Unaona leo ipo, kesho ipo. Kwa tunapaswa kumwambia Mungu, ondoa roho ya kiburi ndani yangu. Ina maana Mungu anapoondoa roho ya kiburi, kuna unyenyekevu anauleta ndani yako na kuweza kukubali kile ambacho Mungu anataka kufanya. Petro wa kwanza 5:5. Hiyo prayer point. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Anasema Vivyo hivyo ninyi mlio vijana watiini wazee.
Yes. Petro wa kwanza
Ndio.
Ndio nasema hivyo. Kuna ile andiko linasema kwamba Mungu ondoa roho ya kiburi ndani yangu. Yes, soma.
Vivyo hivyo ninyi mlio vijana watiini wazee, na ninyi wote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Haleluya. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na roho ya unyenyekevu mbele za Mungu katika kufanya kazi yake.
Katika kutembea katika mapenzi yake. Tunapaswa kuwa na moyo unyenyekevu, roho ya kiburi tumwambie Mungu iondoke ndani yetu. Haleluya. Prayer point ya pili, Mungu nipe moyo wa unyenyekevu. Mungu nipe moyo wa unyenyekevu. Baada ya kuomba Mungu niondolee kiburi, unaanza tena kumwambia Mungu nipe moyo wa unyenyekevu. Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa 17. Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa 17. Mungu nipe moyo wa unyenyekevu.
Zaburi ya 51 mstari wa 17. Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu hutaudharau.
Amen. Tunapaswa kumwambia Mungu nipe moyo wa unyenyekevu. Ina maana moyo uliovunjika mbele za Mungu, Mungu hawezi kuudharau. Ndio Mungu atakaotumia. Ina maana Mungu atumiki na wale wenye kiburi. Ndio maana amesema huwapinga wenye kiburi. Kwa Mungu anatumika na watu ambao walioamua kunyenyekea, kufata kila maagizo yake anayoyasema. Haleluya. Prayer point namba 3. Bwana niondolee kila tamaa za kidunia. Bwana niondolee kila tamaa za kidunia. Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Bwana niondolee kila tamaa za kidunia.
Warumi 12:2. Msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu.
Amen. Bwana niondolee kila tamaa za kidunia. Ina maana tusiishi kwa kufata mapenzi ya duniani humu, tuenende katika mapenzi ya nani? Ya Mungu katika maisha yetu. Tukienenda katika mapenzi ya Mungu, ushindi utakuwa juu yetu. Haleluya. Hitimisho. Hitimisho, kubali kutembea katika mapenzi ya Mungu, maana ndiko baraka zako ziliko. Kubali kutembea katika mapenzi ya Mungu, maana ndiko baraka zako ziliko. Kumbukumbu la Torati 28:1-4. Kubali kutembea katika mapenzi ya Mungu, maana ndiko baraka zako ziliko. Kumbukumbu la Torati 28:1-4.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na wanakondoo na makundi yako.
Amen. Maona neno la Mungu linavyosema kwamba itakuwa mtu atakaposikia sauti ya Bwana na kutii na kuifata. Ina maana mtu ambaye asiyetii baraka za Mungu hawezi kuziona. Yaani hawezi kuziona maisha yake yote. Ina maana baraka za Mungu zinakuja kwa mtu ambaye anayetii. Haleluya. Ndio maana hitimisho nasema kubali kutembea katika mapenzi ya Mungu, maana ndiko baraka ziliko. Na maana katika mapenzi ya Mungu ndiko baraka zilipo. Haleluya. Tumezoea tu tunaenda kanisani, Tunaambiwa pokea, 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 pokea magari, pokea nyumba, pokea mme, pokea watoto, pokea si nini, ndo tunafurahia yani. Tunafurahia yani kwa kuambiwa pokea. Kumbe Mungu akikuangalia hivi, nampaje huyu mtu? Mtu mwenyewe mbona hataki kutembea katika mapenzi yangu, hataki kuenenda katika njia yangu. Kwa hiyo ni lazima tuwe katika njia ya Mungu ili tuweze kupokea hizo baraka ambazo tunazihitaji katika maisha yetu. Tuweze kupokea mme mzuri, tuweze kupokea watoto wazuri, tuweze kupokea baraka ambazo sisi wenyewe tuna. Kila mmoja naamini anapenda kubarikiwa na Mungu. Kila mmoja anatamani Mungu amfanyie kitu fulani, lakini Mungu anahitaji kwanza utii kile ambacho anahitaji ukifanye wewe. Usije kafika mpaka uzeeni, yani wewe unakimbizana tu na Mungu, yani hivyo yani. Kwa ni lazima tuwe watiifu mbele za Mungu na tuweze kukubali na kunyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Ndio mwisho wa somo leo.
Ni mwanaume kama Yesu.
Haleluya. Tamkaribisha kwa dakika chache mtumishi wa Mungu.
Paulina.
Haleluya. Amen. Amen.
Amina.
Jamani, watu wanaona diary kubwa na hukumu kesi. Hapana. Hakuna kuhukumu kesi. Ni mambo ya Mungu tu ndio yako hapa. Mimi naandikaga mpaka nukta kwa sababu kuna siku pasta hata kuwepo, tusikose vya kufundishana hapa. Amina.
Amen.
Amen. Mmegundua kitu toka asubuhi jamani? Mimi nimegundua kitu, pasta anatuandaa. Huyu ni wa kimataifa ataondoka, tutabaki wenyewe. Pointi zikae vizuri. Haleluya. Amen. Jamani pameongelewa vitu vingi toka asubuhi, hamjashiba. Si mmeshiba? Unajua ukichanganya changanya sana mlenda, mchicha, sijui inakuwa sumu. Haleluya. Amen. Haleluya. Mtumishi aliyepita ametuelekeza vizuri sana kusema kwamba kukubali mapenzi ya Mungu. Jamani, kukubali mapenzi ya Mungu kwa kuongea hivi ni nzuri kabisa, tena ni nyepesi. Ni nyepesi sana ukiongea tu kukubali, lakini hapo kwenye kukubali hapo baraka nyingi tunazikosa kutokana na kuto kukubali mapenzi ya Mungu. Mfano mzuri ametoa akasema, unaweza ukapata mchumba wako ukamleta kwa mchungaji. Umeshaomba kwa jina la Yesu, naomba mchungaji akakubali. Mchungaji, Mungu muonyeshe. Wewe ukifika hapa, pastor anakuambia mwanangu, naona hapa sio sawa, hebu ngoja kwanza niombe. Unarudi nyuma, kwa jina la Yesu unabadilisha. Unabadilisha nini? Yesu akisema wewe unabadilisha, we nani? Sikiliza tu utakachopewa, nenda ukalie nyumbani, unyamaze, uombe maombi mengine, Mungu akutetee. Amen. Jamani, hayo majibu ni magumu, uongo kweli? Mimi mwenyewe nilishai kupeleka mtu nikawa nimeshasema yani hapa mimi beti full tayari. Haleluya. Nishamaliza kila kitu. We? Niko pale naomba kimoyo, maana tunaombaga kimoyo moyo pastor, nikupe siri. Tunaomba unafika pale pastor anasema mwanangu. Lakini ni kwa upendo tu anakuambia vizuri ili kwamba kesho usiteseke. Lakini kwa sababu huko tayari na lile jibu, tuliokoka tumeambiwa tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Leta mtu wako, tegemea majibu haya. Ndio au hapana, kazimia utafufuka uje kanisani. Haleluya. Amen. Amina. Wakati mwingine unaweza ukafika ukamuona pastor ni mbaya. Sio mbaya. Anatumiwa na Mungu. Mtumishi aliposema tukubali mapenzi ya Mungu, usisubiri mpaka Mungu anamtumia huyu. Haleluya. Sio majibu mazuri, ni majibu ya maumivu, lakini ni lazima. Ni lazima. Wakati mwingine Mungu yeye analazimisha, akusikilize wewe unasemaje. Analazimisha, pita hapa, utaki pale panajazwa maji utapita hapa. Haleluya. Hapo hapo. Haleluya. Kwa kweli kukubali mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi kabisa. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia.
Amen.
Bidii imerudiwa mara hizi.
Kuwa na bidii, hata unapoleta mtu kwa mchungaji, kuwa na bidii kwamba huyu akikataliwa naomba tena nasubiri Bwana. Amen. Bidii imewekwa mara mbili, na maana hilo neno bidii lina maana. Haleluya. Neno bidii lina maana. Eh? Hata tukifanya tukiwa kwenye maisha ya kawaida, hata ni kazini, kuna watu wana bidii hapa kazini kuliko hapa kanisani, si ndio? Mtu halali anakesha, kesho ni wai, bosi asije akanitoa kwenye kazi, lakini njoo ukeshe hapa Jumamosi. Siku si zipo jamani, kwa Yesu muda ndio. Yaani ukiona Mungu amekwambia amesema na wewe kuhusu leo, fanya leo leo, kwa sababu leo ikipita na maana umepishana naye. Haleluya. Leo ikipita umepishana nayo. Na kutii jamani, kwenye kutii tusisubiri tu kumtii Mungu, hata sisi wenyewe umeambiwa kitu na mtu, kama sisi vijana, unakwazwa na mwenzako, unamwambia mimi namwacha Yesu. Wewe ndio uliyemchagua Yesu, Yesu ndio amekuchagua? Si Yesu ndio aliyekuchagua? Kwa hiyo usikwazike. Kwanza usikubali kukwazika kwamba eti unakwazika mpaka ifike mahali eti mimi naacha kanisa, kama naacha kanisa. Wewe acha kanisa, si tuendelee. Tumegongwa na shetani huko tukalitafuta ili kanisa, wewe leo unaliacha kirahisi kweli jamani? Kila mmoja hapa amefika hapa kwa spidi zake mwenyewe, mwingine 150, mwingine 200, tukakutana hapa. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuwa na makusudi kutuchagua, kwa maana tulishagongwa sana, tulishapigwa, na siku zote huku kwa Yesu, ukishaingia huku kwa Yesu, ndugu yangu, ni vita umetangaza. Kwa sababu ndio maana walioko duniani kule wana relax, kwa sababu shetani akiamua kumgaragaza leo akalale karibu na bahari, leo atumbukizwe ndani ya maji, ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu yule ni mtu wake. Lakini wewe anapokuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anashindwa kukushika, anashindwa kukutumia chochote. Kwa maana hiyo ni lazima tupate vita, maana anatafuta jinsi gani ya kutupata. Amen. Amen. Kwa hiyo jinsi ambavyo tukikazana kutii, tukikazana kusikia sauti ya Mungu, tutapona. Amen. Sio kazi rahisi. Huku kwa Yesu tumeingia na tunachezaga hapa. Kuna raha, raha ipo, lakini kifinyo nacho kipo vile vile. Amen. Hey, tunafinywaga, si mseme ukweli. Yeah. Hey. Siku moja nilipigiwa simu na mtu mmoja, sitakutaja, uwe na amani. Akasema, yani hapa sasa hivi nilipofikia nasubiri kufa. Nikamwambia kufa tuzike. Utamfanya nini? Kama ameshakata tamaa, ameona Yesu hawezi, sasa wewe ni nani? Nikamwambia kufa tuzike tu, kwa sababu inawezekana siku zimefika. Unaniambia nikwambie nini? Nikwambie nini? Wewe mwenyewe tayari ukishakata tamaa, hata mtu akitaka kukusaidia huwezi kuamini. Na siku zote hofu ikiingia inakaribisha kila kitu. Hata wewe mwenyewe ukiambiwa unaenda kufanya interview kesho, uanze sijui itakuwaje, utafeli. Tena unafeli leo hata hujafanya interview. Kwa sababu hofu imetangulia. Amina. Hofu imetangulia. Kwa hiyo jamani, kutii na tukiwa tunamtii Mungu, Mungu hawezi kutuacha. Hawezi kutuacha kabisa. Endelea dada Lulu hapo ulipoishia. Ni mstari mmoja tu jamani, sitaki kuongea sana maana mlivyoona nimeingia na hii mkajua hadi kesho. Hapana jamani. Kidogo tu kwa sababu mmeshakula chakula kingi leo.
Anasema mstari wa pili, baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako.
Haleluya. Kumbe sasa sisi tunapokosea, mimi nataka gari kama lile nashindwa kulipata kwa sababu sijamtii Mungu. Natembea tu mradi nipo nimezaliwa, nimekata tamaa, ndugu zangu hawanitaki. Hapana, ndugu akikukataa, Yesu anakupenda, nani zaidi? Haleluya. Yaani ni kweli kwamba ndugu amekukataa lakini bado hawana pumzi. Hivi unajua mwanadamu anaweza kufanya lolote lakini hauwezi kunyamazisha kile Mungu amepanga wewe ukutane nacho. Baraka zako hawezi kuzishikilia hata angekuja anatembea na mguu mmoja. Hicho ndio kitu naamini maisha yangu yote. Yaani yeye atembee na mguu mmoja hata mdomo autembeze hapo chini, kama Yesu ameruhusu mimi nipate gari, aseme nitaliendesha. Haleluya. Mimi siamini juu ya hilo. Siamini kabisa kwamba eti ndio maana mimi muda mwingine nachukiaga utakuta mtu kitu kidogo pia Paulina, mimi naumwa kweli lakini yaani huyu shetani, acha kumtukuza shetani wewe. Kitu kidogo tu shetani, saa nyingine shetani amekaa pembeni anasema yani mama amezidi kila siku ananitaja mimi. Jamani, tumtukuzeni Yesu wetu kwenye mambo yetu. Haleluya. Wakati mwingine yani ukipata kitu kidogo Yesu, mimi nakushukuru. Na tusishukuru tu kwenye furaha. Ukifinywa mimi sema Yesu asante. Sio rahisi. Sio rahisi, si ndio? Sio rahisi useme asante kwenye maumivu. Lakini ndio kama hivi tumeambiwa kukubali mapenzi ya Mungu. Kuna wakati unalazimisha na Mungu yeye analazimisha. Utaki kwanza akikwambia mara moja hujaelewa au utakaa utajisahau, hicho kitu kitajirudia. Haleluya. Mimi nina ndugu yangu tulikuwa hatuelewanagi kwa sababu alikuwa hayuko sawa. Siku moja akaniambia naomba shilingi 10,000, nikasema kimoyo moyo nimpe 10,000 ili aende akayafanya anayoyafanya hapa, 10,000 apate. Nikamwambia hapana, sina hela, ningekuwa nayo ningekupa. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaota usiku. Sauti tu inaniambia, yani amekuomba tu 10,000 tu.
Pengine hiyo 10,000 ndio ilikuwa anataka amjue Yesu wako. Mbona umekataa naye? Nikaamka nikakaa nikasema kwani aliyejua mimi nina 10,000 hapa nani mpaka anaongea hivi? Ndio yale kuta kutisa, nikasema we, yani hapa hata angeongea nani mimi hela sitoi. Ndani ya moyo wangu akaja, wewe unajua nilikuomba hela hivi na hivi na hivi imekuwaje? Nikamwambia sina. Nikakaa siku ya pili nikasikia tena ile sauti, niliamka tu ilikuwa saa 3, nikaamka nikachukua ile nikaenda nikamwambia hii. Nikakaa kama wiki moja hivi na mimi nikapewa hela na mtu tu ambaye simfahamu. Sasa kumbe hivi vitu vinaambatanaga na kitu. Unafanya kitu upate vitu. Tena unaweza ukatoa kitu kidogo sana alafu ukapata kitu kikubwa. Amina. Kwa hiyo kumtii Mungu ni kazi ngumu, lakini tuendelee kumsihi Mungu atuwezeshe, maana bila hivyo huwezi. Pastor siku moja alifundisha hapa akasema anaye kuloga muombee. Wewe ulielewa hiyo? Jamani mlielewa? Lakini tulilazimishwa kuelewa. Mimi mwenyewe nilikuwa mbishi mkubwa sana hapo. Lakini mwisho wa siku nilimwambia Pastor, nimekuelewa. Yaani Mungu yeye analazimishaga. Wewe kama unasubiri eti sijui Jumapili ifike, yaani ni leo. Amen. Hivyo hivyo. Haleluya. Siku moja tulitaka kupata ajali kwenye gari. Tumekaa na dada mmoja, mimi nimeingia kwenye gari, maana wamama siwasemi, wanawake siwasemi, vijana wenzangu siwasemi. Lakini sisi wanawake tuna mambo mengine sio. Unaingia kwenye gari unamkuta mwanamke mwenzako amekaa, unamsalimia akanyamaza kimya, nikasema kumbe huyu bubu. Mimi nikakaa nikatulia. Gari likaenda huko, baadaye gari nikasikia kwa jina la Yesu, nikasema tumeingia, mimi namsalimia hasemi. Tulipotaka kupata ajali tunagongana gongana hivi, akasema kwa jina la Yesu, baadaye yuko ndani za saizi. Haleluya. Nikasema kumbe Mungu yuko hapa. Amen. Sasa usisubiri mpaka unataka kufa ndio unanisalimia. Kwani ulikuwa wapi? Mbona kazi ndogo tu. Amen. Dalulu, endelea. Mimi nina mstari mmoja tu. Alafu sitaki mambo mengi. Kama nimezidisha mnaniambia jamani. Mimi mwinjilisti hata kukikuja hapa mimi nipo.
Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na wanakondoo wa makundi yako. Kapu lako na vyombo vyako vya kukandia vitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Haleluya. Tukipata hizi baraka zote jamani, si pale patajaa magari tu pale. Dani akija amepaki la kwake, mke wake amepaki la, mpaka wengine tutakosa pa kupaki. Lakini gari liwepo tu, likikosa pa kupaki nitapaki hata kule juu, mradi niwe na gari. Haleluya. Hey, yani wewe upate gari afu useme eti sitaki gari kwa sababu sina pa kupaki. Ah, sio kweli. Yaani Yesu kama unaleta wewe leta tu, tutajua pa kuweka. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ni kitu kidogo tu kutii, tumtii tu Mungu, kila kitu kikae sawa, tukubaliane, yani tukubali kile Mungu ambacho anasema. Japo kuwa sio rahisi. Jamani kiukweli sio rahisi. Ni watu wangapi hapa mmesemeshwa mambo na Mungu na mkayapuuza na leo yanawatesa? Sio kwamba ni nyie, yani kuna uzito fulani bila neema ya Mungu hatuwezi. Watu wanasemeshwa na Mungu wengi tu hapa. Ila tunamsumbuaga pastor, unakuja unaniambia pastor, unajua sasa na sisi tuna pastor mmoja yani, hey. Unakuja na swala lako, ameshaambiwa na Roho Mtakatifu kwamba huyu ni 1 2 3. Ukija anakuambia tu Mungu ni mwema. Sasa unaanza kufikiri, mimi nimeshalia toka jana, nimekuja pastor ananiambia Mungu ni mwema inakuwaje? Lakini mwisho wa siku anajua kabisa yani huyu jinsi ninavyomuona kashagongwa gongwa kule, kashaburuzwa buruzwa kule, nikitaka nimwambie hapa kwamba na hili nalo sio, nitamkosa. Kwa hiyo anakwambia Mungu ni mwema tuombe. Si ndio jamani, wengi tunajibiwaga hivi. Sio kwamba hajui niwaambie, anajua kabisa Mungu kamwambia huyu. Yaani hapa kitendo cha kumwambia 1 2 3 anaenda kuzika mtu kule peke yake. Sasa mchungaji hawezi kuruhusu hivyo vitu. Hao wenzetu wamepewa vitu vya tofauti. Hayuko kama sisi kwamba eti nachukua sheria mkononi. Ndio maana wakati mwingine nasemaga jamani, kazi ya uchungaji ni kazi ndio, lakini Mungu naomba unisaidie. Haleluya. Tunapigwa, unapigwa mpaka unaona dunia chungu. Mimi najua tu amsemi hapa, lakini mnaelewa. Vipigo vipo. Vipigo vipo. Wewe fikiria wewe mtu mmoja. Dunia yenyewe inatukimbiza hii sasa hivi, yani dunia inaambia kuliko hata mwendo kasi. Umeshinda kazini, mara umegombana na mwenzako, umepita hapa mara sijui nini, mara umenyeshewa, umeingia kwenye gari unasema acha nitulie hapa angalau nisinzie kidogo maana jana sijalala, unasikia sumu ya panya, sijui dawa za mswaki. Jamani, kichwa inawaka kazini, inakuja kuwaka huku nako, eh? Hujakaa sawa, dawa ya mswaki, dawa sijui ya nini. Jamani, nimeingia hapa nipumzike kidogo. Hivi mambo vinatoka wapi? Haleluya. Kwa hiyo jamani, sisi mahali pa kupumzika ni hapa. Amina. Amen. Haleluya. Leo ni siku ya vijana, naomba tu tuombe Mungu atusaidie jinsi ya kutii na kuyakubali mapenzi ya Mungu. Ni kazi ngumu kiukweli. Mapenzi ya Mungu anakusemesha kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, lakini unatakiwa kiingie kwenye uwezo wako.
Haleluya. Eliza unacheka. Unaelewa vizuri sana ndio maana unacheka. Haleluya. Tusimame twende mbele za Bwana tukamuombe Mungu kwamba atuwezeshe, maana bila neema ya Mungu kutii sauti ya Mungu, kuyakubali mapenzi ya Mungu, kwa kweli hatutaweza. Especially vijana, vijana ndio tuko kwenye shida ngumu sana, kwa sababu ukitaka umepata mtu unataka kuolewa, ukija kuambiwa kitu na mchungaji ambacho sio, kiukweli ni ngumu. Haleluya. Twende mbele za Bwana tukamuombe Mungu aweze kutusaidia kuitii sauti ya Mungu, sauti yake tuweze kuitii. Tuombe. Baba Mungu, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa kuwa unastahili Bwana. Asante kwa kuwa unaweza Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tumekula na kunywa mahali hapa Mungu, umetuwezesha kusikia neno hili. Tunahitaji haya yote ambayo yamenenwa mahali hapa Bwana, yakafanyike dawa ya kutuponya na kutufungua. Bwana Yesu, tunahitaji tusibaki kama tulivyo. Maneno yote yaliyonenwa mahali hapa toka asubuhi Bwana yakapate kibali katika fahamu zetu, katika akili zetu. Asante kwa sababu Bwana utakwenda kutuwezesha, utakwenda kuachilia neema yako ya pekee katika akili zetu, katika mawazo yetu. Tutafunguka popote pale ambako adui amefunga vizuizi vya kila namna, mamlaka zote za giza hazitatenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kila mpango wa adui, kila roho zinazotufuatilia na kutufanya tusisikie mapenzi yako. Mungu, tunakuinua wewe, tunakubariki, maana unakwenda kutuongoza Bwana, unakwenda kutuwezesha Mungu, hautatuacha Bwana wala hautatupungukia, katika jina lako Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka. Tawala Mungu wetu, miliki Bwana wa mabwana, kwa kila mmoja Bwana, ukaseme na fahamu zake, ukaseme na mawazo yake, ukaseme na nafsi yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, usinyamaze juu ya hili Mungu, katika kukutii hatuwezi peke yetu Bwana, katika kutimiza mapenzi yako hatuwezi peke yako Bwana, ukituwezesha tutashinda na tutaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tunakutukuza Mungu, tunakuinua kwa ukuu wako na kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, amen. Ni wakati wa sadaka, naomba ujiandae kwa ajili ya sadaka. Haleluya.
Asifiwe sana. Nimefurahi kwa ibada nzuri ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana Eliza, hongera sana Jennifer, hongera sana Debora, hongera sana Paulina, hongera sana Esther. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuna vyombo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe Pastor. Karibu.
Amen.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Una nguvu, una mamlaka. Mungu asante, ukawakumbuke, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Bwana. Mungu kawakumbuke, Mungu kawakumbuke, Mungu kawakumbuke, Mungu kawakumbuke, Mungu kawakumbuke, Mungu kawapake mafuta Bwana, hiyo nguvu kawapake mafuta Bwana, ukawapake mafuta Bwana, ukawapake mafuta Bwana. Mungu, wazazi wao wakajivunie, wakajivunie kwa nini wamezaliwa.
Niko imara
Mungu, kiroho na kimwili, wazazi wao wakajivunie Bwana.
kama mlima,
Mungu asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa uwezo wako Bwana.
sitatikiswa
Mungu unatosha, unaweza, una nguvu, una mamlaka.
na mambo ya
Roho Mtakatifu asante. Mungu akawe imara, wakawe imara, wakawe imara, wakawe imara.
niko imara
Tamka neno, nyosha mkono wako, tamka neno.
kama mlima Sayuni, sitatikiswa
Mungu asante, wakawe imara, wakawe imara, wakawe imara. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
na mambo ya
Mungu, wasifate dunia inavyotaka, wasifate dunia inavyotaka, wasifate dunia inavyotaka.
niko imara
Mungu akakufuate wewe Bwana.
kama mlima,
Mungu wakajitoe, Mungu ukawabariki rohoni na mwilini. Mungu wakawe imara.
sitatikiswa
Mungu asante kwa uwezo wako Bwana.
na mambo
Mungu unatosha na unaweza. Mungu asante kwa hiyo nguvu. Mungu kaachilia nguvu yako Bwana. Mungu wana mahitaji yao, wana mahitaji yao Bwana, wana mahitaji, wana mahitaji.
kama mlima,
Mungu kakumbuke hayo mahitaji, Mungu kakumbuke hayo mahitaji.
sitatikiswa
Hiyo nguvu, nguvu yako Bwana, Mungu kaachilia nguvu yako Bwana. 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 Wana mahitaji. Mungu ana mahitaji hiyo nguvu yako Bwana. Mungu, wamelia kabla hawajaokoka, walikuwa na huzuni, lakini Mungu umewaokoa. Mungu, safari ya maisha mazuri, safari ya mwanzo mzuri ndio inaanza. Mungu, safari ya maisha mazuri, mwanzo mzuri. Mungu, asante kwa ukuu wako Bwana. Mungu akawa imara. Mungu, kicheko kisichoisha. Mungu ni mwanzo wa kicheko kisichoisha ndani ya Kristo. Toka waokoke hawajawahi kufurahi. Mungu asante, unaachilia furaha. Asante, unaachilia nguvu. Asante, unaachilia nguvu. Mungu asante kwa ukuu wako Bwana. Mungu asante, hakika hiyo furaha ikatawale. Mungu asante kwa hiyo nguvu yako Bwana. Mungu asante kwa hiyo nguvu yako Bwana. Mungu unatosha na unaweza, una nguvu, una mamlaka. Roho Mtakatifu asante kwa neema yako Bwana. Roho Mtakatifu asante kwa ukuu wako Bwana. Roho Mtakatifu, hiyo nguvu, nguvu yako Bwana. Mungu kawakumbuke katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. God bless you. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tushikane mkono. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mkawe na nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sitatikiswa
Na mambo ya
Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Tumpigie tena makofi. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie sana. Mungu anatupeleka mahala pazuri, Mungu anatupeleka mahala pazuri, Mungu anatupeleka mahala pazuri. Kuna wakati sintakuwepo. Unajua mimi naturally napenda sana kusafiri safiri, hata kabla sijawa serious na Mungu nilikuwa napenda kusafiri kwa mambo ya kidunia. Kwa na mimi nikakamuliwa. Kwa hiyo kwa sehemu kwanza Mungu ananitengeneza. Kwa hiyo safari zitakuwa nyingi kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo nyinyi ndio wachungaji, nyinyi ndio watumishi wa Mungu. Si umeona kitu kizuri kilichofanyika? Mnaandika kwa raha. Wamefundisha vizuri toka wa kwanza mpaka wa mwisho. Hilo ndio kanisa. Kwa kanisa litazidi kukua, litakuwa kubwa, kwa litakuwa na vitengo mbalimbali. Kwa madirekta ni nyinyi, mamanager ni nyinyi kwa hizo taasisi za kanisa ambazo zitamiliki. Kwa ombi langu moja siku zote, kwa sababu napenda kusoma na kufundisha, lazima kutakuwa na chuo kinaitwa CMCI University huko tutafika. Kwa sasa nyinyi ndo malecturer, nyinyi ndo malecturer wa kufundisha. Mnamjua mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Oral Roberts, si ndio? Ameacha chuo kikubwa kupitiliza kinaitwa Oral Roberts University. Kwa Mungu atatufikisha huko katika jina la Yesu. Very good work. Kwa tulivyokuwa kule Madale, unajua wachungaji tunaliaga ndani, tuliage nje. Nikamkumbuka Esther ile siku ya kwanza kabisa nimemuona, nilijisikia vibaya za Mungu, wape furaha, wape furaha. Leo mmeona amehubiri vizuri, very confident. Wa pili very confident, wa tatu very confident. Sasa hiyo ndo kazi ya Mungu. Mungu anatupeleka mbali. Kuna vitu vizuri kina Neema. Neema alikuwa amekata tamaa, amekata tamaa, amekata tamaa, lakini leo hii Mungu aliyemuongoza amguse ye, leo naye anafundisha kitu, aliyemuongoza naye anaandika notes. Huyo ndio Mungu anayefanya kazi. Tumpigie Mungu makofi. Kuwa hodari, amen. Tuzidi kuwa hodari, Mungu atawabariki mno. Kwa mwezi wa 4 mwakani, wiki mbili za mwisho zitakuwa za vijana. Ibada zote mbili za mwisho wa mwezi, so moja zitakuwa vijana, na mwezi wa 6 itakuwa Mwanzoni wa mwezi wa sita ibada mbili za kwanza wamama wataziongoza. Maana wana wa Mungu, eh? Na ibada za mwisho kila mwisho wa mwezi wa tano, ibada mbili za mwisho zitakuwa za watoto, watoto watuhubirie. Amen. Kwa kuanzia mwezi wa tano huu atapatikana tu mtoto wa kutuhubiria, atapatikana. Amen, wana wa Mungu, eh? Kwa it will be permanent hivyo mpaka itafikia mwezi mzima. Tufundishane. Kwa Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa kila mwezi wa tatu mwishoni ni wa baba mwishoni, wiki mbili za mwisho ni wa baba, watakuwa wanatufundisha. Na mwaka huu somewhere kuanzia mwezi wa sita tutakuwa na sio niseme semina, lakini itakuwa sasa hapo kwenye bei ndio siwezaki. Nadhani watu waje bure. Mambo ya pesa, mambo ya pesa bwana, shetani yupo kweli kweli. Kanisa letu lina wasomi wazuri wa uchumi, kwa unachotaka wawafundishe. Kuna wana CPA na kuna ile kozi ya BOT. Wanaofanya CPA wanaielewa, ambao serikali wanakutambua kwamba wewe ni mshauri wa kifedha, consultant inahusiana na mambo ya kifedha. Kwa ndani yetu ya kanisa yupo huyo mtu aliyefanya hiyo kozi, na mke wangu ni mtu wa mambo ya kibenki, wapo wengine wengi. Kwa mwisho wa mwezi huu tutakuwa na no. Kati ya mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 katikati tutakuwa na event nzuri sana ya kufundishana mambo ya kipesa. Kwa sasa kwenye hiyo kamati nani Irene ataiongoza mambo yawe vipi. Maana wana wa Mungu, eh? Kwa lazima tuwe matajiri. Lazima tuwe matajiri. Lazima tuinuke. Amen. Mna baraka sana, mna baraka sana. Mikono yenu ina baraka. Kwa unachokifanya lazima kiongezeke, kisiwe kawaida. Kwa kila mwaka tutakuwa na hiyo event ya kiuchumi. Kwa sipendelei tuifanyie kanisani. Nataka tuifanyie sehemu ambapo tukigeuka hivi tunaona swimming pool, tukigeuka hivi au dhambi. Sehemu nzuri kupitiliza, nzuri, very class, kwenye conference room nzuri. Amen. Wanandondo itakuwa out yetu, si ndio eh? Ya Mungu